Mnikubali tu, mnikubali kwa hoja. Leo po hapa, kesho utakuja kuulizwa wewe, ukatoka na vijasho bre. Mwenyezi Mungu anaamrisha bila ya kutaka na anataka bila nini? Bila kuamrisha. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sote tuwe nani? Waislamu. Udkhulu fi silmi kafa, na riwaya nyingine fi salmi kafa. Aya nyingine ikatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii ni amri Mwenyezi Mungu kaiamrisha, lakini mbona nyingine makafiri hajataka Mwenyezi Mungu wa Waislamu. Wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa kama khutubia Abu Jahali pamoja na kwamba ni ami wa mtume awe nani? Awe Muislamu, lakini kiundani Mwenyezi Mungu hajataka awe Muislamu, akampeleka huko kunako. Lakini tu shari ni yake hajaridhia. Tupo vizuri hapo? Usije ukaumwa ukasema Mwenyezi Mungu kanipa magonjwa, huna adabu. Sema ninauma. Tupo. Nabii Allah Ibrahim alipoumwa alisema vipi? Wa idha maridtu, nikiumwa mwenyewe, fa huwa yashfi, yeye ndiye mpozaji. Katika sura Zumar Mwenyezi Mungu anatuambia kuna aya ndefu hivi, ikamalizia akasema wala yarda liibadihi kufr, haridhi ni chake, lakini tupo ni chake, lakini bila kuridhia. Mfano mdogo tu, katika famili zetu kuna mtu ana watoto wa kiume watupu na kuna mtu ana watoto wa kike watupu. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yahabu liman yashau aqima. Mungu anatoa bure vitu vitatu. Anatoa bure mtoto wa kiume watupu, utazaa watoto wa kiume usipate hata mwanamke mmoja. Anatoa bure watoto wa kike watupu, utapata watoto wa kike usipate hata mwanamume mmoja, au hata kuchanganyishia upate wa kike na wa kiume. Halafu anakupa bure utasa. Tupo. Ukiwa tasa sema alhamdulillah, hiyo mwanamume hiyo mwanamke. Kafanya Mwenyezi Mungu kakugaia, yahabu, anatoa bure utasa. Kwa kuto kupata mtoto sema alhamdulillah, khairi kwako, Mungu akuzawadia ati. Sisi tunaanza kukufuru mpaka mimi nipewe, kwani wewe nani yani mbele ya Mwenyezi Mungu? Si kitu. Je, unapewa na khairi? Mungu anusuru, unapewa mlevi. Anaja kuchinja kifo chako unakuwa kuchinjwa na nani? Maana bora nini upate usipate? Ikiwa pana khairi Mungu atupe, hapana khairi tubaki hivyo hivyo. Kwa hapo ulipo sema alhamdulillah, unao alhamdulillah, huna alhamdulillah. Kwa hiyo tunatoa mfano hai, huyu ambaye kapewa wanaume watupu, ndani ya nafsi yake anasema ningepata japo mwanamke mmoja na mimi nikapata mkwe. Kupewa wanaume watupu, karidhika hajaridhika? Hajaridhika. Aliopewa anataka hawataki? Anawataka, lakini bila kufanya nini? Tushafahamu vizuri? Anawataka na wanawapenda vizuri wote wanawe, lakini hajaridhika. Ili aridhia apewe na nani? Aiwa. Na aliopewa vile vile wanaume watupu au wanawake watupu, naye anataka vile vile apate wako wa kike. Anasema sawa, Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nakupenda mno, ushanigaia wanaume watupu, lakini ili nijisikie na cha kike fani nipate. Kwa kapewa watupu, anawataka lakini hajaridhia. Tupo vizuri hapo eh? Kwa hiyo kuamini kudra ikiwa ni kheri ni shari, kwamba ni nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndio mtengenezaji. Ma huwa al-ihsan? Nini ihsan? Al-ihsan an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona mbele yako. Lakini fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yarak, ye anakuona. Kwa ni jambo zuri sana kufanya ibada ukawa na hisani, lakini jambo baya sana kufanya ibada kwa huna nini? Huna hisani. Ndipo nakutia ibada zetu zimegawanyika mbili. Ukiwa na watu mnyenyekevu mno, ukiwa peke yako unaondosha njiani tu.
Tupo hapo kwa kuonesha wazi wewe hisani nini huna. Ukiwa na watu umuasi Mwenyezi Mungu, ukiwa peke yako unafanya nini? Unamuasi Mwenyezi Mungu. Hisani huna, sababu hisani ni kumwabudu Mola wako kama kwamba unamuona, na uelewe tu kama wewe humuoni, yeye anakuona. Akaambiwa mtoto wako hapo, udhkur tis'atan min asma'illahi alhusna, nitajie hao majina tisa katika majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tukaanza Ar-Rahmanur Rahim, As-Sami'ul Basir, Al-Alimul Khabir, Al-Maliku Al-Quddus As-Salam. Shamtosha kwa yeye. Bima khalaqa Allahu al-malaika, Mwenyezi Mungu malaika amewaumba kwa kitu gani? Khalaqa Allahu al-malaikata min nurin, Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kwa nuru. Udhkur asharatan min asma'i min ashrafi almalaika, nitajie 10 katika watukufu wa kimalaika, maana yake malaika watukufu.